Fema Radio Show. Radio Show.
Mambo inakuwaje?
Poa, freshi.
Karibu sana katika Fema Radio Show. Uko na vijana wenzako Michael Baruti pamoja na Rebecca Gyumi. Yes, ni kipindi kingine na leo basi kumbuka tu bado tunazungumza kuhusiana na kilimo, vijana na kilimo kama biashara. Tukiangalia ni jinsi gani wewe kama kijana lakini pia kijana ambaye unavutiwa na kilimo unaweza ukatafuta soko kwa ajili ya mazao yako. Lakini leo sasa umekusikia mambo ya mandoo, ndoo zile sijui wanasema visulfate, visado, viroba, lumbesa.
Yeah. Visado, viroba, lumbesa.
Nafikiri utakuwa umeshaanza kupata picha tunazungumza nini leo. Ya, kama bado hujapata picha, leo tunazungumza kuhusu uzito na vipimo. Vipimo vipi ni sahihi katika kupima mazao pindi ambapo unatafuta soko au upo tayari kwa ajili ya kuuza. Ndio tutakachokizungumza leo. Lakini kama kawaida yetu tuko na vijana wengine tofauti tofauti ambao tuliwaoji na wako tayari kabisa hapa, sauti zao tunazo kwa ajili ya kutupa maoni yao. Ni nini wanafikiri njia sahihi kwa ajili ya kupima uzito wa mazao. Uko na Fema Radio Show, karibu sana.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Huku sisi tunatumia sana ndoo plastiki ya mafuta ya kula. Kwa ile pale ilikuwa tunaitumia baada ya kutumia dukani imeisha na kwa used, kwa hiyo tunaletewa sisi mtaani, na mara nyingi tunatumia lile kupimia mpunga mle.
Funguka Shambani.
Upimo wa uzito kwa hapo, kwa sababu bondeni kuna godown la kikundi, pale kuna mzani. Kwa hiyo ukishakoboa unakuja unapima, unaangalia kiasi gani cha mchele ulichotokea kutokana na gunia zile ulizozikoboa.
Funguka Shambani.
Kupima kwa sababu sisi tunaweka mipunga ghalani, huwa tunatumia mizani.
Hao ndio baadhi ya vijana ambao wamepata nafasi ya kuzungumza na Fema Radio Show na wakatoa maoni yao kuhusiana na swala zima la uzito wa mazao na vitu kama hivyo. Tunaenda kwenye Jipange, Rebecca. Na Jipange ya leo tuko na bibi Joyce Mwambasi. Joyce Mwambasi naye ni mkulima pia na anajishughulisha na kilimo cha mpunga na amekuwa akishiriki kwenye hichi kilimo kwa muda mrefu kidogo. Anafanya kilimo cha biashara pia. Msikilize yeye anazungumzia vipi kuhusiana na swala zima la uzito, vipimo na njia anazotumia kupima, na vitu kama hivyo. Na Lumbesa pia imezungumzwa. Msikilize.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jipange.
Nazungumza na Joyce Mwambasi kutoka Mang'ula, Kilombero. Najishughulisha na kilimo cha mpunga na miwa. Kwenye upande wa mua na muda wa miaka 8 hivi na zaidi. Mpunga ni miaka mingi kwa kweli, toka labda mwaka 89 mpaka leo. Mazao yangu napima kwenye mzani. Kwa mfano miwa, tuanze kwanza kwenye kilimo cha mua. Mimi napakia naenda kupima kwa mzani wa Kilombero ambao tunapima kwa tani. Upande wa mpunga tunapima kwenye madebe, maplastiki kwa ujazo wa debe 9 ambayo ndio sasa na gunia moja wanavyonunua walanguzi. Lakini wao wanavyokuja baadaye kuja kupima wanataka wapate labda kilo 100 kwa upimaji wao. Lakini sasa ndio hivyo, mkulima ukishakuwa mjanja basi wanavyopima na wao unawatazama inakuwa wanashindwa kujaza ile kilo 100. Kwa hiyo wanaweza kupata kilo 75 mpaka 80.
Funguka Shambani. Peta Maishani.
Kwa kweli kwa mfano huu mpunga tunapimia shambani. Kwa mfano mtu amekukuta shamba, hana mzani. Kwa hiyo inabidi lazima apimie kwenye maplastiki. Kwa hiyo ndio vipimo ambavyo tumeviteua huko mashambani kwa ajili ya kupimia mipunga. Hata mu mitaani. Lakini ukitaka kupeleka mashineni unapima kwa mzani ule wa chini ule. Sasa unajua sisi wakulima labda unakuwa na mazao yako, unahitaji uuze. Sasa anapokuja mlanguzi yule ndio anakuja na kipimo chake. Sasa anasema mimi nitapimia, nitataka kuchukua mazao yako kupitia kwenye plastiki hili. Yaani ndoo hii ya lita 20 ndio nitakapopimia. Sasa na wewe una shida kuuza, unabidi uuze kupitia kwenye plastiki ile. Kwa hiyo sasa imekuwa yani ni kama mazoea. Tayari tuna uwezo wa kulima, yani tunauza kupitia kwenye maplastiki haya.
Funguka Shambani. Peta Maishani.
Labda tungeangalia serikali ingetusogezea unafuu, yani bei. Unajua bei naye ikiwa nzuri, unaweza ukatoka nao shamba kule mpunga, hata ukitoa debe gunia moja unaweza kubeba mwingine wote ukauleta huku. Lakini bei ikiwa mbaya ndio inatusababisha sisi sasa tunaweza tukauza huko kwa shambani, maana unataka kurudisha gunia 100, huna hela mkononi. Utafanyaje ili urudishe mpunga nyumbani? Inabidi lazima ulazimike kutoa hela, kuuza mpunga ili uweze kurudisha mpunga wako. Ndio inachotulazimu tu, lakini kama ingekuwa tuna uwezekano wa kufikisha hapa, unaringa mwenyewe mkulima kwamba mimi siuzi kwa bei hiyo. Tayari simeweka kwenye godown, siuzi kwa bei hiyo, unatafuta bei yako unayotaka. Lakini ukiwa tayari uko shambani mpunga umerundikana, utaurudishaje? Unalazimika uuze kwa bei yoyote inayotakiwa.
Funguka Shambani. Peta Maishani.
Changamoto kwa kweli ni nyingi. Kwa mfano hizi vipimo, hatuna vipimo halisi.
Yaani vya kujua kwamba hichi labda tukipima hichi ni kipimo cha serikali, hakipo. Manake sasa tukipata kama kulikuwa kuna kipimo halisi cha serikali kwamba bwana ukipima hichi kitatosha gunia, yani kilo 100, ilikuwa ni rahisi siku kuweza kujikomoa kimaisha. Lakini sasa huwezi kupata hiyo, unakuta tu mtu tunapima kwenye maplastiki. Sasa maplastiki ni ambayo mwingine analeta, kuna kwa mfano sasa hivi wamesema kuna plastiki inaitwa Malawi. Nasikia ile plastiki ni kubwa kweli, ila mimi mwenyewe kwa binafsi sijaliona, lakini nasikia plastiki kubwa kweli. Likipima ukipeleka debe 9 unaweza kupata debe 6.
Funguka shambani, peta maishani.
Neno la mwisho labda kuna hii upande wa pembejeo. Pembejeo ni kitu adimu sana huku kwetu. Hata kama tukipata basi tunapata kwa shida. Haziji kwa wakati. Kwa mfano sasa hivi karibu tunataka kulima. Sasa pembejeo hamna. Pembejeo tukizingatia kwamba mbolea, madawa yangekuja kwa wakati. Sasa mbolea mnasema kuna mbolea ya ruzuku, lakini inakuja kwa yani mwezi wa kwanza, wa pili ama wa tatu. Sasa tutaifanyia nini? Wakati tayari mwezi wa 10 tumelima, wanasema kuna mbolea ambayo ya kupandia zinatakiwa tuiwahi. Haifiki kwa wakati.
Jipange.
Joyce Mwambasi anawakilisha tu mtazamo au hisia ambazo wakulima wengi nchini Tanzania wanazo kuhusiana na ufahamu wao kwenye uzito na vipimo sahihi vinavyotakiwa kwenye mazao ya kilimo. Nafikiri utakuwa na wewe pia umepata la kwako moja au mawili, sio mbaya, lakini itakuwa vizuri zaidi kama ukituandikia kwa kutumia namba yetu 15665. Andika maoni yako na chochote kile, usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka, kisha tutumie kwenye namba hiyo niliyotaja 15665. Muda huu basi, jembe jembeni. Yep, ndo anayefuata. Kwa kwa.
Analima.
Analima. Yes, lazima ukiwa jembe lazima ulime, na hapa analima nondo.
Maana kwa haiwezi kuwa ardhi, haiwezi kuwa sakafu.
Umeona eh? Tunaye Godfrey Rutarwashwa, yeye ni bwana shamba kutoka Mukeleko na yuko hapa tayari kabisa kwa ajili ya kutuelimisha kuhusiana na uzito na vipimo. Vipimo vipi na uzito hupi ni sahihi katika kupima mazao ya kilimo.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Jembe jembeni.
Kwa jina anaitwa Godfrey Fidelis Rutarashwa, ni bwana shamba kijiji Mikoreko, kata ya Mwaya, tarafa Mang'ula. Kipimo tunachokitumia kupima mpunga, tunapima debe 7 za mpunga ambayo tunaita ni kipimo cha gunia. Sasa debe 7 za mpunga. Kilo nayo inatambulika kitaifa, lakini sasa kwa mazingira yanayotuzunguka sisi na kwa jinsi soko lilivyo kule kijijini, mara nyingi huwa tunapata wale wadau, kwa maana ya wanunuzi ambao wanaenda na vipimo vya debe. Lakini sasa tunafanya saba kwa sababu wanunuzi wenyewe huwa wana vipimo vyao, wanakuja kuwadanganya wakulima kwa vipimo vya debe 9 mpaka 10. Sasa sisi kama wataalamu wa bwana shamba huwa tunakataa hilo, tunawaelimisha wakulima wapime debe 7, ambavyo endapo utapima debe 7 alafu pia lakini pia ukapima kwenye mzani kwa maana ya kilo, utapata vipimo vile vile.
Funguka shambani, peta maishani.
Mara nyingi sisi kama wataalamu, mimi kama mtaalamu, kwa sababu unasoma majarada mbalimbali, vitabu mbalimbali, na mara nyingi nimetembea vyuo mbalimbali, huwa nawaelimisha wakulima. Lakini pia wakulima wana tabia ya kusikiliza, kupata taarifa kwenye magazeti, na huwa tunawapa elimu ya kusoma magazeti, kusikiliza vyombo vya taarifa kwa maana ya redio, televisheni, ili kupata nini kinaendelea juu ya masoko na vitu vingine kwa ujumla.
Funguka shambani, peta maishani.
Rumbesa imekuwa kama imehalalishwa kutokana na wakulima kupata soko la msingi la uhakika. Kwa maana mkulima anapovuna apati anashindwa kujua apeleke wapi labda zao lake. Sasa wanapomfuata hawa waranguzi wanambana, na hii inatokana na mkulima mwenyewe kuwa na shida anabanwa zaidi na shida fulani, labda anataka kupeleka mtoto shule, pa kupeleka mazao yake paoni. Sasa anapomuona huyu jamaa ambaye hawa wafanyabiashara hawa ambao wanawaibia wakulima kwa maana ya kupima mipunga kuzidi kiwango, anaamua kufanya hivyo. Lakini tumekuwa tukiwaelimisha sasa, tumejaribu kupambana na tatizo hilo la kuondoa ile nani ili upunjifu wa wakulima. Tumefanya kwa mfano mimi kijijini kwangu nimejaribu kuitisha mikutano ya wakulima, naongea nao lakini bado kuna changamoto. Wengine wanakubali tu kupima debe 7, mwingine unasikia kisha pima 9, 10, kwa maana kishapiga kuanzia maana kishazidi 7 kwenda mbele tayari ni rumbesa. Sasa unamueleza unapozidisha hapo wewe umepunjika, ukipunjika debe 2 ni hela nyingi sana ambayo ingeweza kukusaidia. Kwa hiyo mimi kama bwana shamba wa kijiji hicho Huwa anajitahidi sana kuwaelimisha wakulima kukataa au waranguzi ambao wanapita kinyemera wapime hizo debe 7 ambazo zimetambulika na serikali.
Funguka shambani, peta maishani.
Athari za rumbesa sana sana pale iko kwa mkulima, kwa sababu mkulima ataendelea kushuka kimapato. Sasa kama debe labda gunia ni la debe, yatakiwa auze debe 7 za mpunga, lakini leo sasa wana nani mpaka ya debe, na si magunia tu, hata zile ndoo za kupimia zile. Kuna zile ndoo tulipata taarifa kwamba kuna baadhi ya waranguzi wana ndoo fulani za plastiki za rangi, anaweka sijui mafuta ya ile oil chafu, anaweka juani, na kaa siku mbili juani, ile plastiki linatanuka. Kwa hiyo anaweza vile vile akaenda kwa mkulima akahakiki kupima kilo kwamba mimi sasa napima debe 7 halali, kumbe tayari lile nani lina ujazo wa ni debe moja halali, lakini na nusu inaongezeka ambayo si halali. Kwa hiyo tayari ameshakuwa amemuibia mkulima pia kupitia ndoo. Sasa hilo nilisahau, na hilo tena nimeshapita kwa kijijini, nimezunguka, nimewaelekeza wakulima, jamani, tumieni, angalieni ndoo, tumia ndoo za mafuta hizi za kawaida, mafuta ya korie. Wewe kaa na ndoo yako nyumbani. Anapofika mbie mimi ndoo nayotumia ni hii. Asipotaka aondoke, ambie aondoka. Alafu wewe nipigie mimi nifike. Kama atakuwa bado yupo tupeane ushauri, tuangalie tunafanyaje.
Funguka shambani, peta maishani.
Sasa hapo ni jukumu la serikali kujikita kiundani zaidi vijijini ambako wanakaa wakulima, kuandaa utaratibu na sera, kukaza kabisa kwenye sera kwamba atakayebainika, alafu na sisi wakulima wataalamu ambao tuko karibu na wakulima kupewa ile lungu ile kwamba atakayebainika mfanyakazi, mfanyabiashara yoyote anamdhulumu mkulima, na mkulima naye labda akawa na ule ujasiri wa kukataa au akakubali wapima, alafu ampigie bwana shamba au kiongozi yote ambaye atakuwa karibu pale, tukapewa madaraka ya kuwakamata wale watu na kufikisha mahali fulani, labda hilo jambo linaweza likana. Lakini pia na serikali swala imeshindwa kuwasaidia wakulima kuwatafutia soko la uhakika. Angalia sasa hivi wamezalisha mpunga, umepatikana mpunga mwingi tu. Zile cost of product, gharama za uzalishaji ziko juu, lakini mtu analima shamba mpaka kuvuna gunia moja linaenda labda 80,000, yani gharama mpaka kurudisha gunia nyumbani anakuwa amepata labda gharama kwa kila gunia 80,000. Sasa akija kuuza mpaka kwa mfano sasa hivi hapa gunia linaenda mpaka 40,000 45. Ukisema labda koboa peleka mpunga Dar es Salaam, Dar es Salaam ndo unakuta mpunga anakuambia sio umeingia kutoka India, kutoka wapi. Kwa hiyo serikali nalo ni tatizo, nao wanatakiwa wabadilike, waangalie wakulima ili waweze kuinuka huku chini.
Jembe jembeni.
Ya, huyo ni Bwana Godfrey Rutarashwa ambaye ni bwana shamba kutoka maeneo ya Mikoleko. Au vipi bwana? Na hicho ndio kitu ambacho amekiongea kuhusiana na swala zima la uzito na vipimo. Lakini vile vile amezungumzia kuhusiana na rumbesa, Rebecca. Na amesema ni namna gani rumbesa sio sahihi. Rumbesa ni kuibiwa.
Kabisa.
Rumbesa ni kuibiwa jamani.
Na sio kuna sehemu watu wanawekaga mawe chini hivi, mawe mawe mawe, alafu ndo anakuja anakuambia haya weka sasa.
Hata mimi nishasikia hizo story.
Au mwingine anachukua mfuko, mifuko ambayo anajua ukiweka mahindi inaweza ikavutika. Kwa hiyo unajaza madebe, unashangaa madebe mbona mfuko haujai? Ni wizi, alafu sio kitu kizuri, tuache kuibia wakulima wetu.
Tunaenda kwenye break fupi, alafu tukirudi tutazidi kusema nayo. Hii ni Fema Radio Show.
Fema Radio Show, your voice.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Muda huu hapa tuende tukamsikilize mtoto wa Mama Saidi, Chege Chigunda akishirikiana na Malaika wanakuambia Uswazi Take Away. Kama kawaida, Fema Radio Show, elimu na burudani.
Naonekana mpole na kwenu umefunzwa, kila siku nawaza uwe wangu wa kuliwaza, tukale kuku wa kupaka, baadaye tukaluke majoka, usiku tufurahie. Mbona muda unaenda utokei, you're my baby girl, simu unapiga haupokei, baby wapi ulipo, usipokuja utankwaza, bora ungesema kama upendi uswazi tunganda.
Fema Radio Show.
Kila kitu unapata. Kutana Uswazi take away. We do meet it every day. Kutana Uswazi take away. We do meet it every day.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Fema Radio Show, your voice.
Yes, burudani safi kabisa. Hii yote ndani ya Fema Radio Show. Lakini muda huu hapa unasema na Fema. Kama kawaida, kipindi hiki basi katika kipengele hiki unapata nafasi wewe msikilizaji ya kusema na Fema, na ni rahisi sana. Tuna njia nyingi sana, lakini mojawapo ni kwa kutuma SMS, unaandika neno radio, unaacha nafasi, unaandika ujumbe wako, maoni, au kama tumeuliza swali unajibu swali, kisha unatuma kwenda kwenye namba 15665. Usisahau tu ni muhimu kuandika jina lako, pia kutuambia unatokea sehemu gani. Nikukumbushe tu kitu kingine, pia unaweza kutufuata katika Twitter @FeminaHip, lakini vile vile tuko Facebook, unaweza ukalike ukurasa wetu wa Femina Hip. Bila kusahau unaweza ukatembelea tovuti yetu ambayo ni www.feminahip.or.tz, na pale basi utaweza kupata au kuona njia tofauti tofauti ambazo Femina inatumia kuwasiliana na vijana nchini Tanzania ukiacha redio. Maongezi haya ambayo yanaendelea kwenye kipindi hiki pia unaweza ukaendeleza kwenye Facebook na Twitter. Ukiingia pale utakutana na mada ambayo inaendana na tunachokizungumzia leo. Moja kwa moja twende kwenye message ambazo tumepata kutoka kwa wasikilizaji wetu, na kama unakumbuka wiki iliyopita tuliulizana kuhusiana na jinsi gani basi wakulima wanaweza wakaongeza thamani ya mazao yao. Na message nyingi nyingi sana kutoka kwenu wasikilizaji, na nafurahi sana kuzisoma. Huyu hapa anasema njia ya kwanza ni kufuata kanuni za kilimo bora, ya pili kuwa na vifaa wakati wa kuanika, kuepukana na mchanga, ya tatu sindika, kuepukana na wachuuzi wadogo wasio na vipimo vinavyotakiwa, na ya nne sindika kwenye mashine za kumenya, epuka viberenge, hukata mchele na kushusha thamani. Message nzuri kabisa na ametupa mambo mengi sana. Huyu anaitwa Charles au Baba Adela kutoka Chato Kazunguti. Asante, asante sana Charles. Jackson wa Katoro Geita anasema wakulima hatuthaminiwi na serikali, na wakati bila mkulima hata hao wakubwa vitambi havipo. Haya, hayo ni maoni yake Jackson, tunashukuru sana. Huyu mwingine anasema wakulima wazingatie aina ya mazao kwa msimu uliopo, na wakulima kukaa katika vikundi na kuiomba serikali wapatie mashine za usindikaji. Mama Derrick huyu, Mama Derrick Max kutoka Tengeru, tunasema asante sana. Mwingine anasema mkulima ataongeza mazao yake pale atakapotumia pembejeo kama dawa za kuzuia wadudu waharibifu na kuweka mbolea kwa wakati husika, pia kupalilia vizuri. Message nzuri, lakini hujatuandikia jina lako na unatoka wapi. Kumbuka ukishaandika message yako yoyote mwishoni tuambie wewe ni nani, lakini pia unatokea sehemu gani ili twende pamoja. Huyu mwingine anasema namna ya kuthaminisha mazao, na pia inamaanisha namna ya kuongeza thamani ni kubadilisha mazao ya shambani hadi kuwa mazao ya sokoni. Yani kwa mfano mpunga unaukoboa unakuwa mchele. Haya, safi. Huyu ni Twing wa Hai Kilimanjaro. Huyu mwingine anasema ni Daniel Mwachipindi wa Kambikatoto, matunzo mazuri yatafanya nipate thamani kwa mazao yangu. Ya, safi kabisa. Huyu mwingine anasema ni kuzalisha zao lako kwa kitaalam, toka kulima, kuvuna na hata kuanika vizuri, maana kama mchele una mawe soko linashuka. Ni kweli kabisa. Joakim Burushi wa Mbamba Bay.
Huyu anasema mkulima anatakiwa aboreshe kilimo chake, kuwa na msimamo katika mauzo ya bidhaa zake. Dan Momba wa Ubungo. Dani, asante sana. Ili wakulima wazalishe mazao yaliyo bora ni kufuata maelekezo ya bwana shamba. Sawa. Mwingine mradi wa wachache, Michael Wipembe wa Ruvuma Mbinga. Mradi wa wachache manake nini Michael? Fafanua vizuri message yako ili tuende pamoja. Mimi nasema lazima kuwe na mikakati na wakulima kuwa na umoja wa kupanga bei, sio kila mkulima awe na bei yake ya mauzo. Ni kweli kabisa, kama siku zote tunavyosisitiza, ni lazima au kuna umuhimu mkubwa sana wa wakulima kuwa kwenye vikundi ili kuweza kuondokana na changamoto nyingi ambazo ziko kwenye sekta ya kilimo. Changamoto wapatazo wakulima wakati wa kuuza mazao yao ni vipimo visivyo halali, mfano kisadoli cha lita 4 wanachopimia wafanyabiashara. Nafikiri inaendana kabisa na mada ambayo tunazungumza leo kuhusiana na vipimo na uzito. Huyu anasema naomba unipatie wimbo wa Bahati Bukuku, naitwa Selemani kutoka Gulumungu. Jamani, nilishasema wiki iliyopita hii sio chaguo la msikilizaji. Sisi tunakuchagulia wimbo mmoja ambao tunafikiri unakufaa na utakuburudisha pia baada ya kupata elimu, afu inakuwa sawa. Lakini asante sana pia kwa message yako. Unasema maoni yangu kuhusu ushuru wa mazao kwa wakulima ni serikali kupunguza kodi zisizokuwa na msingi, maana kodi inayolipwa kutoka kwa mkulima ni kubwa. Haya, message nzuri lakini hatujapata jina lako. Umesema Emmanuel Lazaro, mimi nafuatilia bei za mazao redioni ili kujua bei maalum, na kikubwa ni kujiamini katika soko kwa kuuza bei niliyojipangia. Ni njia nzuri sana Emmanuel unayotumia. Ni muhimu zaidi kama unafanya kilimo unatafiti pia bei sasa hivi ni ipi, ili hata unapoenda sokoni unaenda ukiwa unajiamini. Huyu mwingine anasema naitwa Doreen, natokea Kyela. Doreen, unatokea Kyela, sawa. Sasa tuambie message yako ni ipi? Naona hapo kidogo ulimiss lakini hamna ubaya. Sawa. Hizo ni message ambazo tumepata kwa leo, lakini kama kawaida baada ya kusoma message zenu tunamtangaza mshindi ambaye yeye alijibu swali letu vizuri, tukamchagua, na kama kawaida anajishindia taa inayotumia nishati ya jua kutoka kwao Sani Mani, washirika wetu katika kipengele hiki cha Sema na Fema. Na mshindi wetu wa leo basi si mwingine bali ni mchoraji wa Njiro kutoka Musoma. Mchoraji wa Njiro kutoka Musoma, hongera sana. Wewe umejishindia taa inayotumia nishati ya jua kutoka kwao Sani Mani. Na mchoraji wa Njiro wa Musoma alijibu swali letu kwa kusema mkulima anaweza kuongeza thamani ya mazao yake pale atakapofuata matumizi sahihi ya mbegu za mazao husika na kuwaona mabwana shamba kwa ushauri zaidi. Tunafikiri ni message nzuri zaidi, mchoraji wa Njiro, tunashukuru sana. Lakini pia wewe msikilizaji unaweza kuwa mshindi wetu wa wiki ijayo kwa kujibu swali letu ambalo linaendana na mada ambayo tunazungumza leo, uzito na vipimo. Na swali la wiki hii basi, swali letu linasema ni jinsi gani tunaweza hakikisha wakulima wetu wanafahamu vipimo na uzito sahihi wa mazao yao? Ni kwa jinsi gani tunaweza hakikisha wakulima wetu wanafahamu vipimo sahihi na uzito wa mazao yao? Na kujibu swali letu ni rahisi sana. Unaenda sehemu ya ujumbe mfupi kwenye simu yako, unaandika neno radio, unaacha nafasi, unajibu swali letu kisha unatuma kwenda kwenye namba 15665. Kama kawaida, kumbuka kuandika jina lako na sehemu ambayo unatoka, itakuwa vizuri zaidi. Lakini vile vile si kujibu swali tu, unaweza kutuandikia maoni kuhusiana na mada yetu ya leo, au umeonaje kipindi cha leo na kitu chochote kingine ambacho unataka kuwasiliana na Fema Radio Show. Nikukumbushe, mjadala huu unaweza ukahamia kwenye Twitter na account za Facebook za Femina kama nilivyokutajia hapo mwanzo. Tuko Twitter @FeminaHip, lakini vile vile Facebook unaweza ukalike ukurasa wetu wa Femina Hip. Bila kusahau unaweza kutembelea pia tovuti yetu ya www.feminahip.or.tz, na pale basi utaona njia tofauti tofauti ambazo Femina inatumia kuwasiliana na vijana nchini Tanzania. Hii ilikuwa ni Sema na Fema.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Mishe mishe za shamba, namaanisha shughuli, vikwazo, changamoto, vitu vya kufurahisha ambavyo watu wanakutana navyo kwa kwenye shughuli zao za kila siku. Leo tuna Shafi Hussein. Shafi Hussein yeye pamoja na kwamba ni mkulima, lakini vile anafanya kazi ya udalali, kwamba anachukua mazao anaenda kuuza na vitu kama hivyo. Dalali tunajua kazi wanazofanya kwenye kilimo. Sasa na yeye yale yale yamemsibu. Alinunua mzigo mwaka jana, alinunua mzigo akahifadhi ndani, baadaye akaenda kuuza akapata vya kutosha. Mwaka huu imemtokea nini? Ndio sababu ya mishemishi iliyopo hapa. Msikilize Shafi Hussein mwenyewe.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Mishemishe za shamba.
Tukio ambalo sitalisahau ni la mwaka huu tu, mpaka leo bei ya mpunga kutokupanda. Mpaka leo yani bei ya mpunga haijapanda mpaka leo. Hilo ni tukio ambalo hatutalisahau kwa sababu tulitarajia tutanunua mpunga 50,000, utakuja kuuza mpunga gunia moja 150,000. Tumeshanunua upo ndani manake. Na ndio tulivyozoea kulisoma soko. Mwaka jana hivyo hivyo ilikuwa mpunga tulinunua shilingi 50,000 hadi 40 hadi 30,000 kwa mwezi wa 4. Lakini tukaja tukauza 140,000 hadi 150,000. Kwa kiasi kwamba kulikuwa na ya. Lakini mwaka huu tokea tununue mwezi wa 5 shilingi 50,000 hadi 40,000 wa 4, mpaka leo gunia bado shilingi 45,000 hadi 50,000. Kwa hiyo ni tukio zito sana kwa kweli, hatutalisahau. Bado tunasubiria, lakini haina jinsi kwa sababu itafikia kipindi lazima tuuze.
Mishemishe za shamba.
Yeah, huyu alikuwa ni Shafii Michael. Mimi sikujua hata madalali wanakutanaga na mishemishe.
Majanga saa nyingine hayachagui.
Ayachagui, umeona eh?
Mishemishe hizo, mishemishe noma sana.
Safi kabisa. Basi hayo ndio tulikuwa tumekuletea leo katika Fema Radio Show. Tulikuwa na watu tofauti tofauti wametuelimisha kuhusiana na mada ambayo kusema ukweli mimi naona ilikuwa na umuhimu sana kwa wakulima wengi nchini Tanzania. Sehemu tofauti tofauti tunazotembea tunakutana na wakulima wengi ambao bado ufahamu wao sio mkubwa kuhusiana na vipimo na uzito sahihi kwa ajili ya mazao yao ya kilimo. Na nafikiri kwa kupitia kipindi chetu cha leo hata wewe msikilizaji utakuwa umejifunza kitu.
Yes.
Nikumbushe tu ni muhimu kufahamu vipimo na uzito sahihi wa mazao yako, kwa sababu hiyo ni hatua mojawapo itakayokufanya wewe kama mkulima uweze kunufaika na kupata faida kutokana na kilimo chako.
Lakini pia kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza katika vipindi vyetu vilivyotangulia, Rebecca, ni muhimu sana kwa wakulima kukaa kwenye makundi. Kwa sababu mkishakaa kwenye makundi vitu kama hivi mnaweza mkajadili matatizo kama haya pamoja na mkatafutia suluhisho kwa pamoja, kwamba jamani, sisi hatutaki tena rumbesa, tunafanyaje? Jamani, sisi hatutaki tena kupima kwenye madebe, kwa nini tuweke tujaze labda mifuko hii kwa madebe, kwa nini tusijaze kwa kilo? Unajua, na vitu kama hivyo. Kwa mnaweza mkakaa pamoja, mkakaa mkaongea, alafu mkapata suluhisho la pamoja. Hiyo ni jambo zuri sana kwa wakulima nadhani.
Yep, nikukumbushe tu kipindi hiki kimeletwa kwako na Femina kushirikiana na Best AC pamoja na Ansaf. Na pia wewe kama msikilizaji unaweza kuendelea kuwasiliana nasi kwa kutumia namba 15665.
665.
Pia usisahau kutembelea website yetu ambayo ni www.feminahip.or.tz. Kupitia hiyo basi utafahamu njia tofauti tofauti ukiacha radio ambayo Femina inakuletea kwako wewe kijana wa Kitanzania. Ulikuwa nami Rebecca Gyumi.
Mimi naitwa Michael Baruti.
Mpaka wiki ijayo.
Take care.
Ruka juu.